Haya, tuanze na habari zetu. Katika habari kuu leo hii ni michuano ya kuania kwenda kule AFCON 2021 Cameroon. Twenzetu tena, jana kwa kuna mchezo mmoja mkubwa kabisa ambao uliushuhudia kupitia ZBC2, lakini pia msikilizaji uliusikiliza kupitia 107.3 UFM. Libya wakiibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Taifa Stars, ndio jambo ambalo nchi nzima sasa hivi linaliongelea. Mechi ilikuwaje? Wachambuzi wangu wako hapa, Jesse Mukami pamoja na Rashid Sefu ambao walikuwa ni mashuhuda wazuri kabisa. Alikuwa ni Mbwana Ali Samatta alitupatia goli, nahodha huyo wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini baadaye Libya wakipindua matokeo na kupata magoli mawili, moja likiwa kwa mkwaju wa penalty, lakini lingine likiwa ni la kutengeneza ama uzembe wa mabeki wetu. Jesse Mukami, tuanze na wewe kuangalia huu mtanange ambao ulipigwa pale Tunisia, na mwisho wa siku yale ambayo tulikuwa tunafikiria kwamba Libya wako ugenini kama sisi, tumeona yako tofauti kidogo.
Na kusema kweli inasikitisha, inasikitisha sana kwamba kuna kipindi katikati ya mchezo, unajua Libya walianza kwa kasi sana sana sana, yeah, wakagonga mwamba nadhani, lakini sasa muda unavyozidi kuendelea ukaona kabisa Tanzania kidogo inapata foothold kwenye mchezo.
Ndio. Dakika ya kwanza tulikuwa apate goli.
Tukawa tumeanza kutulia, tunatoa pasi, na actually nadhani baada ya kupata ile penalty ndo Tanzania ikaanza kupata, unaona, utulivu kwenye kuwa na mpira, na tukawa tumepunguza kasi ya mashambulizi ya Libya kiwango hicho.
Ndio.
Na mara nyingi Libya chances walizozipata wao ilikuwa kwa sababu ndio ile kwamba possession ambayo haina malengo. Tunapata mpira, tunasogea mbele. Msuva mpira ukimfikia, especially mwanzoni, alikuwa hamalizi action ya kushambulia, anaamua arudishe mpira nyuma, back pass.
Ndio. Back pass tena.
Kwa tunarudi mpaka kwa mabeki, alafu tunapoanza kusogea kwenda mbele kucheza, ndio naanza kuona wakiput pressure on the ball, sisi ndo tunatoa pasi mbovu, wanapokea, inaanza kusababisha tena hatari zile ambazo hasa upande wa kulia, nani huyo beki ya Kimenya, mara nyingi mipira ilikuwa inapotea kwake, ikifika kwa kutoa pasi kurudisha kwa mtu wa katikati au kwenda mbele, ndio unakuta mpira inapotea pale.
Kimenya. Salum Kimenya.
All of a sudden tunakuwa kwenye hali ambayo sio nzuri, wakati situation ilikuwa sio hatari muda huo. Kwa hiyo baadaye tukawa tumesort out that part, tunatengeneza chances. Sasa second half, kitu ambacho mimi kilikuja kikaniudhi sana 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 ni kwamba sawa, tulikuwa tunatafuta kufunga goli la pili, kwa hiyo tunapata mpira tunapiga haraka, wakati Libya sasa kasi yao imeongezeka sana hiyo kipindi cha pili.
Ndio.
Umbali kati ya washambuliaji wetu, viungo na safu ya ulinzi ukaanza kuona inazidi kuwa kubwa. Kwa muda ule unasema sio mbaya as long as kama tutapata goli la pili, kwa sababu tulikuwa tunaonekana akipata mpira Kaseja, kwa sababu kasi ilikuwa inakuja kweli ya Libya, na bado wakiwa wanashambulia upande wa pili.
Ndio.
Hata baada ya kesi kuja hali ikawa ni vile vile, best kesi kuingia, unaona wana target sana upande wa kulia wa Tanzania.
Yaani kama wale outline kwamba huku ndo dhaifu.
Huko ndio udhaifu, na hasa pia kwa sababu Msuva harudi, tunamwacha juu awe tishio.
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwa kana kwamba ni upande wa kushoto ambao tulikuwa tunamuona Farid alikuwa anarudi, ndio maana tukawa tunapata follow follow nyingi, tunaziconcede, tunawapa Libya.
Faridi anarudi. Ndio.
Lakini wanajua kabisa upande wa kulia Msuva tunamwacha sisi juu, tunamwacha mbele.
Mbele.
Fursa anapata Kaseja, anachukua mpira, tunapiga haraka, au mabeki waki recover the ball possession, tunataka tupige haraka kwenye counter. Mwanzoni ilikuwa sio mbaya, kwa sababu tulikuwa bado tunapata tishio na tulitakiwa tufunge. Chances zilikuja kabisa kupunga. Msuva anapata mpira kule, either toa cross au akiingia ndani akijaribu kupiga, unaona kuna blockage. Yaani hatukuwa tumalize those chances kwa sababu uwazi ulikuwepo. Msuva several times ulikuwa unaona ni 3 on 3. For some reason akipata kuconnect kwamba toa pasi Nchimbi anafungua, na Nchimbi alikuwa anafungua sana ku make zile mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Hapokei mpira. Hapokei mpira. Msuva anaingia anajaribu kupiga, hatumalizi those chances. Wao wakaja wakatuadhibu. Moja, wakaja wakatuadhibu, na hasa kwa sababu ulikuwa unaona kwenye mipira ilikuwa ikipigwa, kuna namba 9 wao yule kwa forward mrefu yule, mipira inapigwa mirefu kwake, na hasa kwa sababu sisi tunacheza counter attack, ndio hiyo nakwambia umbali kati ya viungo, defenders, washambuliaji, I mean mabeki wetu na washambuliaji ni unakuwa mkubwa.
Mrefu sana hivi.
Akipigwa mpira mrefu yeye anashinda kichwa cha kwanza, alafu mchezaji mwingine wa Libya anakuwa yuko karibu naye kuhakikisha mpira wa pili anauchukua yeye, kwa sababu hapa litakuwaje awe kiungo kwamba okay, mabeki wetu hawezi kushindana naye vichwa, tuwepo kugombania mpira wa pili.
Ambao ni role labda angekuwa anacheza sana Erasto Nyoni kama angekuwepo.
Exactly. Kama angekuwepo. Lakini sasa itegemea tu kwamba kocha wetu Ndayiragije angemwambia bana, unaona sasa hivi tunavyoenda mbele wanapata mpira, wanajaribu kubypass safu ya kiungo ya kwetu. Hawataki kucheza cheza kwa sababu unaona tukicheza pale wanaweza wakapoteza mpira. Kwa hiyo wao waipige straight kwa striker, wanagombania mpira wa pili, wakipata wanampa pasi winga wao wa kushoto ambaye anakuwa anajua anakuwa one on one na either Kesi au nani aliyekuwepo Kimenya kabla hajatoka, ambao matatizo yalikuwa yanatengenezeka hapo.
Kimenya.
Ukiacha ile goli la pili ambalo lilitokana na nadhani kurusha na nini ambayo ikaja kwenye zile cross to the upande wa kushoto, mtu anatuliza kifua ambao touch ya kwanza anakosekana, anakosa, hafa hakuna mtu akuweza ku recover that position.
Anakosa.
Ukiacha hiyo ndio ilikuwa ni strategy. Na muda ule ulikuwa unaanza kuona kama wanapiga hiyo pass, kupiga hiyo kwa jamaa huyo striker mrefu. Kwa nini naongelea ni jambo la msingi sana? Kwa sababu tunaweza tukideal na hiyo tungetuliza kasi ya mpira, ambapo hapa ingeruhusu sasa Tanzania yale magoli tulio concede sisi hadi na penalty ni kwa sababu pressure ilikuwa inatengenezeka. Tungeweza kutuliza kasi ya mpira kwamba okay, outlet yao ndio kumpigia huu striker.
Ndio.
Bwana wewe ni Mzamiru Yasin, sogea karibu na nani na kati ya
Alikuwa Mzamiru Sure Boy pamoja na
Zamiro Showboy.
Yasin, lakini kwa nani na kati ya yale mabeki wetu, sorry, Kevin
Kevin Yondani.
Kevin Yondani na Mwamnyeto.
Yondani na Mwamnyeto, kwamba sogea karibu, kwa sababu anapopiga mpira mmoja wao gombania huu mpira wa pili, ambapo huyu kiungo wa Libya anakuja kuuchukua anaposhinda kichwa cha kwanza striker.
Striker.
Recover the ball wewe, sisi twende. Alafu sasa muda huo usipige pasi ndefu sana unless unaona space imetengenezeka ya uhakika kabisa kwamba bana kule kuna uwazi ambao ukimpa mpira utastick. Tutulize kasi kama tulivyofanya kipindi cha kwanza. Hatukufanya hivyo, ndo pressure ikawa imetukuja imetuzidia moja. Alafu pili sasa unakuja unaangalia matumizi yetu kwa nani, matumizi yetu kwa mbwana ya matumizi ya nahodha ya matumizi yetu ya Samatta, kwamba huku tunamuomba acheze mgongo wake ukiwa unageukia goli.
Samatta nahodha wewe.
Mara nyingi Samatta Nchimbi ndo anafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Samatta tunamuomba a drop deep kidogo, kama midfield kidogo ya kusaidia ku control possession mara kadhaa, na akipata mpira mabeki wawili mgongo back to goal.
Anakuwa kama midfield hivi.
Sasa unakuja unaanza kuangalia kwamba mpaka hapo hatutumii quality zake, ubora wake kisahihi, ila tunamwambia kwa Tanzania, kwa sababu obvious kiwango chetu tupo hapa na wachezeshaji sio wazuri kiwango hicho, utabidi ucheze role ambayo sawa huipendelei na wewe sio mtaalam, sio fundi sana kama unavyocheza ukiwa Genk, ambapo kule wewe unafungua unafanya mikimbio into spaces.
Gang.
Kwa ni rahisi zaidi, uombi ugeuke mgongo to goal, acheze kama akina Drogba ambao sio uwezo wake. Mabeki wawili, ndio maana mpira uko ukifika kwake unaona mara nyingi kweli alikuwa anapoteza kwa sababu pressure tu, wanakuwa double teamed mara kadhaa. Tap mpira utapotea, au mara kadhaa akijaribu kuona okay, kuna watu wawili ajaribu kupita, ambao sometimes uko unaona maamuzi yake pia kwa sasa hapo sio sahihi.
Sio sahihi.
Umemanage kutuliza mpira huu, wamekuja wawili. Wakina Guardiola wanasisitiza ukiona wawili wamekuja kwako, ujue kuna mtu huru sehemu. Toa mpira haraka, mtafuteni huyo mtu huru. You understand? Sasa wewe unajaribu kudribble watu wawili mara kama tatu nilimwona anajaribu, anakwama, anakwama.
Alikuwa anakwama pale.
Na akikwama majamaa anapata mpira, then inaanza kuwa hatari, hatari. Kwa sababu by that time sasa sisi tunajaribu kucheza counter attack, anakuja kumsupport wengi, kumbuka hivyo. Farida ana support Msuva, tunaacha uwazi mkubwa, then those guys wanapata nafasi. Kwa hiyo kwa hapo unaweza kuona kwa nini watu wamemlaumu. Yet kwa upande mwingine haitakiwi kumlaumu kwamba tunacho kazi tunamwomba afanye akiwa Tanzania sio hiyo anaofanya Genk. Kwa hiyo kwangu mimi kwa hapo mchezo kwa upande fulani tumewacha upotee mikononi mwetu, lakini kulikuwa kuna uwezo.
Ndio.
Sio kwa sababu Libya ametuzidi sana, ile nilikuwa nafikiria kuna muda Daraja angeweza kuchange kidogo tu kasi.
Kidogo tu.
Issue ni kupunguza kasi ambayo ndio imesababisha matatizo. Ukiacha penalty tulionewa, refa yule ambao unaona watu wanataka kumvamia Malawi kule.
Nimeona watu wameandika hapa kwamba ni Malawi, lakini anyway kwenye mpira wa miguu ndo namna mambo yanavyokuwa. Jesse ameongea vizuri sana hapo Rashidi, katika upande wa Taifa Stars, labda Etienne angefanya nini, lakini hebu tuangalie pia tuliingia na approach sahihi kwa namna ulivyoangalia tu kwanza kuanzia pale kwenye lineup. Mimi jana nilikuwa najaribu kutafuta tafuta, nikamwona Kimenya, nikamwona Ditram Nchimbi, nikasema mwalimu ameamua kwenda kushambulia kwa sababu ile ilikuwa ni 4-4-2 flat.
Mimi nafikiri moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo vilizingatiwa jana ni namna ambavyo ya kuteua yale majina ambayo yalikwenda kucheza jana. Moja kati ya kitu ambacho unaweza kusema unawapa 90%. Yaani aina ya wachezaji ambao wameanza walikuwa selection yake ilikuwa iko vizuri sana, lakini namna ya kuweza kutekeleza majukumu ambayo kama namna ambavyo sisi tulikuwa tunaamini kwamba atakuwa ni bora. Mimi Musa narudia tena, Libya ni taifa dhaifu sana kwa hii miaka karibuni hapa kisoka. Na Tanzania tume improve kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na kilichokuwa kinaonekana jana on paper kabisa, yani wale wa Libya walikuwa hawafuatilii kuhusiana na Tanzania, ila Tanzania tulijaribu kutafuta kiasi story kutoka kwao na tukabaini kwamba moja ya madhaifu yaliokuwepo ni kukosa utulivu katika camp, katika ile camp yao, sio? Na ile camp tukaona ndio advantage ya wao kuweza hivyo, lakini dakika zilivyokuwa zikiendelea Libya wakawa wanaingia hofu na timu ya taifa ya Tanzania. Kilichokuwa kinatia hofu ni performance ya Mbwana Samatta akiwa na Genk. Wakabaini kwamba kuna miongoni mwa mchezaji hatari zaidi wa kumzingatia ni Mbwana Samatta. Na
Ndio Jesse akasema hapo kwa na mdabo team
ndio maana kuna kipindi timu ya Libya wakati wanacheza walikuwa wakijaribu kupoteza mipira kwa haraka. Walichokuwa nakifanya hawaufuati ule mpira ambao umeupoteza.
Wanamfuata Samatta.
Wanakuja kwenye nafasi kwanza, anakuja kwenye nafasi afu mmoja anakuja kumchezea kwa pamoja Mbwana Samatta kukaa kwenye nafasi. Alichokuwa na feli Mbwana Samatta ni kujikuta anapata majipu ya kwenye mikono. Anajikuta hatumii ile opportunity ambapo Jesse kaeleza vizuri. Yaani kipindi ambapo unakuja kwa sababu mipira mingi alikuwa anapata Samatta ilikuwa ni mipira ambayo ya kimo fulani hivi kama ya meza au mbuzi, ambapo yani unatakiwa kuwa na akili ya haraka zaidi ili kuweza kudetermine what next. Na nasema hivyo kwa sababu kuna mpira mmoja alipigiwa Msuva, ilikuwa pembeni. Alichokifanya first touch yake ya kwanza kaigusa kwenye box. Maana yake wazidiane mbio, aingie kwenye box. Afu then akiingia kwenye box yeye atafute tukio tuweze kufaidika. But yeah, yes.
Hiyo ni first touch yake ya kwanza. Yaani barabara BBTT Road.
Unaelewa? Lakini kitu kibaya, yani kitu kibaya kadiri mchezo ambavyo ulikuwa ukiendelea unaiona kabisa Tanzania inashindwa kuelekea kupata matokeo dhidi ya timu dhaifu. Na mimi kusema kweli
Kuna kipindi kwa tunazidiwa kabisa. Yaani ulikuwa unatamani useme ha jamaa mbona wanakuja sana golini.
to be honest, kwa nini nakwambia Libya ni timu mbovu? Yaani Libya walikuwa wanacheza kutokana na madhaifu ambayo tulikuwa nayo. Yaani waliyagundua hayo madhaifu. Na ndio maana walitengeneza nafasi nyingi zaidi za kuweza kuscore kuliko sisi. Lakini kwa nini wanakuwa dhaifu? Hizo nafasi ambazo walizitengeneza wao. Mimi naamini kama sisi tungeweza kutengeneza zile nafasi, tungeweza kuconvert sisi chini ya nafasi 4 na kuwafunga. Lakini kwa bahati mbaya sana, madhaifu ambayo yalionekana jana kwenye upande wa defense, unaona kabisa ilikuwa sio kosa la mchezaji mmoja mmoja, ni kosa la idara nzima. Ndio maana kuna mipira zaidi ya 4 mpaka 5 ilikuwa ikianguka, unamuona kabisa Mwamnyeto akichukuliwa, anachukuliwa Mwamnyeto, anachukuliwa yule Kimenya, anachukuliwa na Kevin Yondani.
Kimenya.
Jamaa anafanya decision, nguvu yake na kuwa jitoshelezi kuweza kuscore ni zaidi ya mara 4. Kwa hiyo yes, umeona vile vitu.
Wanaingia mpaka ndani ya box wanapiga watu chenga sana.
Kwa hiyo unaona kabisa sio kosa la mchezaji mmoja, ni kosa la idara nzima. Eneo la kiungo unaweza kusema ukampa pongezi kubwa sana Abubakar Sure Boy. Amepiga mipira ya kuhamisha maeneo kwa kufanikiwa zaidi ya 90%. Alikuwa kila kipiga mipira yake ilikuwa inafika katika maeneo ambayo alikuwa anahitaji. Lakini mtu ambaye alikuwa anamfanya Sure Boy kuwa kwenye wakati mgumu alikuwa ni Mzamiru, ambaye Mzamiru alikuwa anakaa na mipira mingi akitegemea ku dribble ili kuweza kutengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya sijui ni nini ambacho kilikuwa kinamkuta, alikuwa kila akijaribu kudribble anagongana na mtu ama anakwenda kwenye nafasi ambayo sio sahihi, mwisho wa siku anamnyang'anya ule mpira, inakuja kuwa tabu. Unaona Tanzania tulishindwa kupata mchezaji mmoja mmoja ambaye anaamua matokeo, lakini kwa uwezo wa kuamini baadhi ya wachezaji ambao tunawaamini, umeelewa, kama Mbwana Samatta, Msuva, Ditram Nchimbi sio sana kwa sababu ni mmoja kati ya vijana ambao wameonekana kuja kuongeza kitu. Mimi siwezi kumlaumu sana Ditram kwa sababu wa nature nafasi anayocheza jana hawakumtengenezea nafasi nyingi kiasi hicho.
Kabisa kabisa.
Umeelewa, kiasi ambacho unasema huyu amecheza chini ya kiwango. Mchezaji ambaye jana alikuwa na igharimu timu ni nahodha Mbwana Ally Samatta. Yaani mimi nilikuwa nashindwa kuelewa, yani nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa. Nikaanza kujiuliza Etienne, Mgunda, Matola hawaoni kinachotokea, au ndo sentesi kwamba mwenye jina kubwa akibaki uwanjani anakuwa ni zaidi ya mchezaji mmoja, sio? Lakini kuna kipindi game unaitafsiri kutokana na mazingira ili uweze kupata matokeo. Ukiangalia jina alokuwa nalo Mbwana Samatta hana ukubwa wa kiasi hicho cha kuwafanya wale Libya wa take tension kwa 90% au 100%. Lakini inawezekana tukatumia ukubwa aliokuwa nao na kwa namna ambavyo tumemtengeneza na kumbuild kuwa hapo, akawa sehemu ya tishio kwa aina ya mipira michache ambayo anaipata na kuwaadhibu. Kwa hiyo wanaweza wakawa aware na huyu mtu. Lakini mchezaji ambaye alikuwa hatari alikuwa ni Msuva, ambaye unamuona commitment yake ilikuwa ni kubwa kubwa, yani kiasi ambacho unaweza kusema Aba anataka kujaribu kuwaelekeza nini cha kufanya ile striking line. Kwa sababu kila mipira ambayo ilikuwa kuna kipindi akawa aombi mipira kutoka kina Sure Boy, na kuna kipindi akawa anaomba mipira kutoka katika zone ya defense ya Tanzania. Yani mpira akiupata Kimenya au akipata Kelvin Yondani, yeye ananyoosha mkono, kwa maana ule mpira upigwe mrefu, yeye akimbize ili watu waingie eneo la katikati, aweze kudecide apige eneo lipi tuweze kupata matokeo. Plan ya mwalimu ilikuwa ni kuweza kupata goli kwa haraka. Tanzania ikawa imefanikiwa kupata lile goli, lakini baada ya kupata goli moja Tanzania, unaweza ukasema ndo walikuwa wanarudi nyuma kuja kucheza mpira mbovu kuliko kile ambavyo tulikuwa tunadhani. Kwa hiyo unaona, binafsi kusema kweli sikuridhishwa na kiwango cha Tanzania completely, namna ambavyo wamecheza. Na Jesse, japo Jesse amejaribu kuelezea jamaa namna ambavyo walikuwa wapo mark katika baadhi ya maeneo, lakini unaweza kusema Libya labda bonge la timu, lakini mimi sioni kama ni bonge la timu.
Ndio.
Yani bado naiona ni timu ambayo inastahili kushika nafasi ya mwisho tu kwenye group J. Lakini katika mazingira tu ya kawaida, ATN hakuhitaji vitu vikubwa kuweza kuwin ile game. Yani hakuhitaji vitu vikubwa. Ilikuwa kichoko kinamhitaji yeye ni kuangalia aina gani ya mchezo ambao wale jamaa wanakuja kuendelea kuushika mchezo. Alifanya baadhi ya mabadiliko ambayo yale mabadiliko yalienda badala ya kuongeza yakaenda kapunguza kitu. Nafasi ya Kesi baada ya kuingia, umeelewa? Tulitegemea nini kinafanyika? Tulitegemea eneo la kiungo kutakuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Na kwa sababu tuna mchezaji, kuna Mzamiru ambaye ana uwezo mkubwa wa kudribble, sio? Na tuna Mbwana Ally Samatta ambaye mara nyingi amekuwa akijivunia zile turning zake na kupiga na kukimbizana, lakini bado tulikuwa tuoni, hadi tulikuwa tuzioni hizo. Kwa hiyo unagundua sio tu kwamba tunaathirika na hali ya hewa ambayo ilikuwa inasadikia kwamba ni baridi sana.
Ndio.
Mimi sitaki kuamini kwa sababu Mbwana Samatta anacheza kwenye ligi ya kwenye baridi kuliko ile, alafu bado kiwango chake kikawa duni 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 duni.
Baridi kuliko Tunisia.
Mimi nafikiri kulikuwa hakuna haja ya kumuona Mbwana Samatta, Ditram Nchimbi, nani Mohamed Hussein Tshabalala kumaliza dakika 90, kwa sababu tayari walishakuwa mzigo kwenye taifa letu kwa muda ule ambao ulikuwa ukiendelea, kwa sababu bado walikuwa hatunufaiki nao kipindi ambapo wanakuwa na mipira, na ndio maana wao walikuwa wakitengeneza mazingira magumu kwa watu wengine.
Sawa Rashid.